E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo inaonyesha Mama Dangote yuko hapa na mume wake Chelu. Sio siri tena kama ambavyo Esma alikanusha kwamba bwana eti Mama Dangote hajaolewa sijui nini. Huyu hapa Mama Dangote yuko zake huko siku ya jana. By the way, Mama Dangote alikuwa out siku ya weekend, si unajua tena alikuwa out anakula raha burudani. Watu wamemshambulia sana kwamba bwana aende akaone mjukuu wake, aache hizo, aache hayo mambo. Lakini sasa Mama Dangote kwani anaelewa? Yakaja akasema kuwa mama msherati huyu do. Yakaja akasema kwamba bila shaka waliopo online saizi ni watu wa Dar es Salaam. Anasema kikubwa Mondi yuko hospitali na mkewe inatosha. Anasema kwamba muhimu katuposti, mengine atajua mwenyewe. Huyu akaja akasema labda wao wataenda kumwona mjukuu wao kesho asubuhi, nani anajua? Huyu anasema kwani bibi hajaenda kumwona mjukuu, kaishia kuandika Instagram tu. Anasema du, hii mbona haijakaa sawa. Huyu anasema kuwa kaenda, niliwaona pale hospitali, sema ndo hivyo, hakuna video. Anasema kwamba mtoto wa Zuchu atakuwa mkubwa huku kwamba mtoto wa Zuchu atakuwa mkubwa huku nyie watu wa Instagram wanawakesesha. Laleni jamani. Yakaja akasema yani leo kulala ni ngumu sana ise, labda tusinzie makazini, tufukuzwe kazi mrizike. Yakaja akasema kwa raha zao watu wanaenjoy. Ukiwa na pesa bwana, hata umri ukikutupa huwezi kuwa single. Mama na enjoy maisha. Yeye anasema kwamba wanaume wa sasa wanaangalia benki, kuna somaje, sio umri unasomaje, bibi upo. Sasa kwamba ila huyu bibi kaa jamani, ana roho ngumu, ina kutu. Yakaja akasema ila Insta leo naona familia ya Zuchu na Diamond wamenunua. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema aibu, unaona aibu, naona mie Diamond kajua kurithi. Sasa kwamba like the mother like the son. Yakaja akasema kama jirani hatozima wifi, anasema basi hapa mlangoni sitoki leo tena. Zuchu kaamua ning'atwe na mbu. Huyu akaja akasema kwamba hii ni sababu sipendi kukaa na watu maarufu. Mwangalie huyo shosti yangu alivyokosa amani na kakaa katika meza iliyojaa mazagazaga. Anasema shoga, chukua vinywaji, kaa pembeni upate burudani. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba mmeanza maneno, kwani Khadija Kopa jamani yuko pale hospitali, si mtu yuko na mmewe, mwacheni Mama Dangote ale raha. Huyu anasema mwacheni mama wa watu aenjoy zake bwana. Anasema kwamba kwani kuna nini cha ajabu kama ujukuu anao kibao sana tu, tena ni wengi mno. Huyu akaja akasema si tu kwa live safe, muache huyo mama na maisha yake. Huyu anasema kwamba ache raha, ache ale raha, muda ni mchache, kwa sababu kwamba na umri huo mtu huwa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona anagida bia. Huyu akaja akasema sasa Zuchu ataenjoy ndoa yake. Mama safari hii hana stress wala muda wa kufuatilia ndoa ya mwanae, yuko zake busy na penzi lake. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu awamu hii ataenjoy penzi lake na mume wake Diamond Platnumz yuko mama, yuko zake busy na yeye na mume wake. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema watajua wenyewe. Huyo mama jamani ni kama Kris Jenner. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini asitulia leo jukuu zake anang'ang'ana na wanaume, kwa sababu kwamba huyo mama hapana ise, inatakiwa apewe uchawi apae na ungu. Sasa kwambia mama mkwe kuwa na aibu hata kidogo basi, kuwa na aibu hata kidogo basi. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba ndio maana wanakublock. Aibu ya nini sasa? Mtu asicheze, kwani kuna msiba, si kazaa na yuko poa, au mnataka nini? Huyu akaja akasema aibu ya nini? Mtu asifurahie maisha yake, kwa sababu kwamba aibu utaona wewe. Huyu anasema kwamba kaka, kwani kafanyaje? Acheni maneno maneno kwenye familia za watu. Huyu akaja akasema aibu, aibu kwani kajinyea, katembea uchi, tunaishi mara moja duniani.
Kosa lake nini? Asifurahie maisha? Acheni kupangia watu maisha. Au una njaa? Pole sana, maisha ya watu yanakutesa. Lo. Huyu akaja akasema, mtu asienjoy maisha kisa mtu kazaa, mbona kampongeza na kamkaribisha mjukuu? Acheni bwana maneno maneno yenu. Huyu anasema Mama Dangote, dada yangu mdogo wangu, mruhusu Zuchu apate furaha kwa mume wake, mruhusu naye ajisikie mke. Huyo Diamond mnaye mgombea au mnaye mjivunia aliletwa duniani na Mungu awe baraka na sababu ya furaha, sio kitu cha kumfanya mwingine anyanyasike. Mimi kama mama boy na kuelewa, lakini sikuelewi pia. Anasema hii ni sauti kutoka juu inakuonya kwa upendo. Jifikirie wewe hapo na umri wetu, unataka furaha ya Bwana. Kwa nini Zuchu simruhusu naye apate furaha ya Bwana? Mama ni mama, hana mpinzani, lakini naomba sana kwenye hilo. Huyu anasema wewe kama nani bwana na gazeti lako lote hilo unapangia watu maisha. Huyu akasema kwamba shetani wa kwanza wewe, unalazimisha mambo na nani? Nani kakwambia furaha ya Zuchu ipo kwa huyu mama? Kwani huyu ndo Mungu hadi abebe furaha za watu? Hebu achaneni na Mama Dangote. Wewe sasa mwacheni huyu mama jamani, hivi hamjiulizi kwa nini iko hivi? Kilitokea nini? Mnajua mpaka mnamhukumu huyu mama. Mwacheni mpaka siku akiamua mwenyewe kuwa upande wa Zuchu, lakini sio kwa kejeli na matusi yenu. Hamna wazazi nyinyi? Kwa nini mnamkosea huyu mama adabu? Natamani siku moja huyu mama afunguke na yeye atoe moyoni. Sijui kwa nini anaumia kuona huyu mama akishambuliwa. Naona kama ni mama yangu. Diamond Platnumz, hebu toa tamko kukemea hawa mashabiki wanaomdhalilisha mama yako. Kiendelea kukaa kimya kama huoni, ni kama na wewe unafurahia maneno, unafurahia mama yako kushambuliwa sababu ya mkeo. Huyu anasema wewe naye huu ndo ulikuwa wakati wa kumaliza changamoto zao kama kweli walikoseana. Jamani, mtoto ndo wa kuwaunganisha, angeenda kumuona mjukuu wake na kuyamaliza. Yakaja akasema kwa kweli naungana na wewe, wamwache. Anasema wanajua wao wawili nini kilitokea katikati yao. Mbona wanawake wote wa mwanae hajawahi kuwabagua? Sema visichana ndo huwa vijinga kama shangazi zao. Anasema ukweli usemwe tu, sijawahi ona huyu mama akawa chukia wanawake wengine wa Diamond. Kwanza kwamba tatizo ukiwa mama mkwe tu unaonekana wewe ndo mchawi. Huyu mama huwa ana matatizo, ila sijawahi kuona kufikia huku. Familia ya Zuchu Waswahili, familia ya Diamond Waswahili, ndio maana wamefikia huku. Sasa maisha ya mitandaoni lazima ukubali kiki.